Tunasimamia na kutekeleza sera ya TEHAMA ya mwaka 2016. Na mojawapo ya jambo ambalo tunasimamia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na utaalamu wa kutosha katika sekta ya TEHAMA, ambayo utaalamu huo na ujuzi utasaidia katika kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Na leo tumeona mojawapo ya juhudi ambazo tunazozifanya za kuwa na mashirikiano mazuri kati ya industry, lakini vile vile na serikali, lakini vile vile na vyuo vya elimu ya juu au taasisi za elimu. Jambo hili ni muhimu kwa sababu ndipo mahali ambapo utaalamu aidha unapotengenezwa au unapotumika au unapodhibitiwa. Sasa kwa namna hii mashirikiano kama haya yataleta tija kubwa kwa taifa letu. Na ndio maana leo tumekuwa hapa tukishirikiana wenzetu kuona kwamba namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao wanapita katika taasisi za elimu wanapata mafunzo kwa vitendo. Lakini vile vile wale ambao kule mahali wanapokwenda kupata mafunzo haya wanajua lengo la kitaifa la kupata wataalamu wa kutosha wabobezi katika maeneo mbalimbali ya kitaalamu katika masuala ya TEHAMA. Ajira inategemea kwamba tunategemea kwamba ujuzi ambao wanafunzi wetu watakaopata waweze vile vile hata kujiajiri. Tumeona kwamba TEHAMA ni sehemu ambapo kunaweza kutokea fursa mbalimbali. Kwa hiyo haitakuwa tu kwamba tunawafundisha kwenda kuajiriwa, lakini vile vile kuwafundisha namna ambavyo wanaweza kujiajiri kutokana na fursa mbalimbali ambazo ziko katika TEHAMA. Nitoe wito kwa waajiri pamoja na wadau wote waweze kushirikiana na sisi katika kutengeneza vipaji, kutengeneza ujuzi na utaalamu ambao utasaidia kuleta utatuzi wa matatizo ya nchi yetu kupitia TEHAMA. Na kwa namna hii tunaweza kupata products mbalimbali ambazo zitasaidia kujenga uchumi wetu, na vile vile si ajabu tukaweza vile vile kuuza utaalamu huo nchi za nje na kupata fedha za kigeni.
Huko nyuma kulikuwa kuna changamoto kubwa ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana, kwamba kati ya vyuo, serikali na sekta binafsi kutokaa pamoja na kuweza kutatua changamoto ambazo zinasaidia kuendeleza utaalamu na wataalamu wa TEHAMA hapa nchini. Matokeo yake kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wanafunzi ambao wapo vyuoni wanapokwenda mazoezi, wanakwenda katika mafunzo mazoezi, makazini. Kulikuwa na gap hapa kati ya vyuo kuwachukua hawa wataalamu na watoto wetu ambao tunawajenga ili waje kuwa wataalamu wazuri wanapoingia katika soko. Na matokeo yake kulikuwa kuna hilo gap. Tunaona kwamba ujuzi sasa unaoandaliwa katika wazalishaji wa hawa wa skills pamoja na consumers wa hizi skills ikawa haimatch. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa sana. Sasa kutokana na hilo, sisi Tume ya TEHAMA kama wasajili wa wataalamu wa TEHAMA tukaona kwamba kuna swala la msingi hapa kujaribu kuliweka vizuri ili kuwepo na ushirikiano mzuri sana katika sekta yetu ya TEHAMA. Kama tunavyofahamu sana, sekta ya TEHAMA sasa imekuwa ni muhimili mmojawapo wa uchumi katika mataifa mengi, na Tanzania na yenyewe inatumia TEHAMA kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na wataalamu wetu wenyewe waliojitosheleza na katika maeneo mbalimbali ya ujuzi katika sekta yetu. Sasa kutokana na hilo tunashukuru pia mgeni rasmi kwamba tumekuwa tukipata miongozo mizuri sana kutoka wizara kuhusiana na jinsi ambavyo sekta yetu inaweza ikajiimarisha katika ujuzi, hasa kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia, ili nchi yetu isiendelee kubaki nyuma bali inufaike na ujuzi ambao unatokana na TEHAMA inayoendelea duniani. Kutokana na hiyo, mgeni rasmi umekuwa ukitoa miongozo kwamba ni vizuri tuwasajili wataalamu wa TEHAMA, na mpaka sasa tumeshaanza kuwasajili, na tuendelee kuwasihi sana wataalamu wa TEHAMA waendelee kujitokeza kwa wingi, wajisajili ili tuweze kutekeleza mipango ya serikali ya kuweza kuwa na wataalamu tunaojitosheleza badala ya kutegemea kutoka nje na kuathiri uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tukiwa na wataalamu wetu waliobobea katika maeneo mbalimbali, hasa tukizingatia kwamba TEHAMA inabadilika kwa kasi, basi inaweza ikaisaidia sana Tanzania kuwa na wataalamu wake wenyewe wanaojitosheleza katika maeneo mbalimbali. Tumekuwa na changamoto nyingi sana katika kati ya vyuo. Kwanza kulikuwa hakuna huo ushirikiano. Kwa hiyo tunaweka utaratibu sasa, watoto wanaotoka chuoni Wawe na uhakika wa kwenda katika maeneo ya kufanya mazoezi, tunaita enterprise based training. Kwa hiyo watoke kule waende, na pia tunataka kuweka utaratibu wa makampuni yetu pamoja na industry kuwa na utaratibu mzuri wa kujua kwamba inapofika wakati wa mazoezi, then tuna wanafunzi wanatoka katika vyuo watakuja katika maeneo yetu. Utaratibu huu tukiweka vizuri, utakuwa unapunguza ule mwanya wa kutengeneza skills ambazo haziendani na soko, na matokeo yake tutakuwa na wataalamu wanaoajirika sio hapa nchini tu, bali hata katika maeneo mengine duniani, kwa sababu tupo katika ushindani, na tunakoelekea tunatakiwa kuwa na uchumi ulio shindani, tunaweza kushindana na mataifa mengine ambayo yanaweza kaisaidia nchi yetu. Kwa hiyo mgeni rasmi, kutokana na hilo, sisi Tume ya TEHAMA kwa kushirikiana na Tanzania Private Sector Foundation tumeona kwamba sasa tuitishe kikao cha kwanza, alafu tuweke huo utaratibu ambao utatatua changamoto zinazo wakabili waajiri. Wanaona kuna changamoto, walimu mavyuoni wanaona kuna changamoto, na industry inaona kuna changamoto, na serikali inaona ina changamoto.
Jina naitwa Halima Idi, mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Ujuzi la TEHAMA Tanzania. Tuliona kuna changamoto kubwa sana, kulikuwa hakuna ushirikiano wa karibu au ushirikiano rasmi kati ya industry, employers, academia au vyuo pamoja na government. Kwa hiyo mwalimu chuoni anafundisha skills ambazo yeye anazijua bila kuuliza soko linataka nini. Na soko kama mnavyojua sasa hivi lina change kila siku. Technology inakuwa, vitu vipya vinakuja. Kwa hiyo kama hakuna ushirikiano kati ya academia na industry, inakuwa ni ngumu sana kumpa mwanafunzi skill ambayo itauzika kwenye soko. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo changamoto, ndio maana tukasema tuwakutanishe pamoja wote watatu, tukae tudiscuss hizo changamoto na tuone jinsi gani tunaweza kuzitatua.
Kwa majina mimi ninaitwa Jane Gonsalves, ni mratibu wa mabaraza ya kukuza ujuzi Tanzania. Mabaraza ya kukuza ujuzi Tanzania yanasimamia majukumu mbalimbali, lakini jukumu mojawapo ni la kuhakikisha kwamba mahusiano kati ya waajiri na vyuo ambavyo vinajengea uwezo vijana ni mazuri. Na hili ni kuhakikisha kwamba basi vijana wanaotoka vyuoni wanapata sehemu za kujifunza, sehemu ya kazi. Kama tunavyofahamu kwamba ujuzi ni kitu muhimu, pale ambapo vijana wanatoka vyuoni wanatakiwa kuwa na ujuzi stahiki, na wanaopataje ujuzi stahiki ni kupata nafasi ya kwenda kufanya mafunzo sehemu za kazi. Vijana ambao hawakuenda chuoni au hawajapita vyuoni pia wanapata ujuzi sehemu za kazi. Wapo vijana wengi, ukiangalia pia hawa vijana ambao ni mafundi simu kwa mfano au mafundi redio walioko mtaani, na wenyewe pia wanapata ujuzi sehemu za kazi. Lakini wale wana utaratibu ambao pia serikali imeweka. Serikali ina utaratibu wa kuwatambua na ule ujuzi wao na kuwapa vyeti ili waweze kukubalika sehemu yoyote ambapo wanaweza kwenda kuomba ajira. Kwa hiyo soko la ajira kwa kawaida huwa linataka vijana wenye ujuzi, na sisi kama sekta binafsi tunasimamia swala hilo la kuangalia soko la ajira linahitaji nini, hasa kwenye sekta hizi ambazo ziko kwenye mkakati wa taifa wa kukuza na kuendeleza ujuzi, ikiwemo TEHAMA ni mojawapo. Kwa hiyo katika sekta zile sita hakuna sekta ambayo haitumii TEHAMA. Sekta zote zinatumia TEHAMA. TEHAMA ni ujuzi mtambuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuiangalia sekta ya TEHAMA kwa jicho la pembeni ili kuweza kuhakikisha kwamba ujuzi unaohitajika kwenye sekta zote kuhusu TEHAMA basi inakuwa inapewa kipaumbele.